How are your Swahili listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready?
Mwanamke anaongea na mwanamume anayefanyia kazi kampuni ya nje ya kuchapisha kuhusu kipeperushi ya bidhaa mpya. Siku ya mwisho ya utungo wa kwanza wa rasimu ya kipeperushi ni lini? Tumeamua kuzindua bidhaa mpya katika mwezi wa Oktoba 15 na tungelipenda kukupa mkataba wa kutengeneza vipeperushi hivyo.
Asante sana. Tuna furaha sana kukusaidia katika mradi huu. Unaweza kutueleza kwa ufupi kuhusu ratiba? Unatarajia kupokea kila kitu lini?
Sawa. Ukizingatia wakati unaochukua kuchapisha, tungelipenda kufikisha vipeperushi hivyo katika kituo cha uchapishaji kabla ya mwisho wa mwezi wa Septemba. Kwa hivyo, inawezekana utupe rasimu ya kwanza ukifikia katikati ya mwezi wa Agosti?
Hata hivyo, tungelipenda kukupa aina tatu ya rasimu ya nakala ya kwanza kisha uchague lile litakalokupendeza kulingana na mradi wako. Kisha, tutatengeneza rasimu ya mwisho kulingana na uamuzi wako. Hivyo basi, itakuwa vyema ukiweza kutupa wiki 2 zaidi ya kujiandaa katika hatua hii.
Sawa. Pengine mwezi mmoja utatosha kuchagua mmojawapo wa rasimu utakazotengeneza na kuamulia rasimu ya mwisho. Vyema, tutakutegemea.
Uko katika mikono mizuri. Timu yetu ya rasimu ndio bora zaidi. Asante sana.
Siku ya mwisho ya utungo wa kwanza wa rasimu ya kipeperushi ni lini? Mwanamke anaongea na mwanamume anayefanyia kazi kampuni ya nje ya kuchapisha kuhusu kipeperushi ya bidhaa mpya. Siku ya mwisho ya utungo wa kwanza wa rasimu ya kipeperushi ni lini? Tumeamua kuzindua bidhaa mpya katika mwezi wa Oktoba 15 na tungelipenda kukupa mkataba wa kutengeneza vipeperushi hivyo.
Asante sana. Tuna furaha sana kukusaidia katika mradi huu. Unaweza kutueleza kwa ufupi kuhusu ratiba? Unatarajia kupokea kila kitu lini?
Sawa. Ukizingatia wakati unaochukua kuchapisha, tungelipenda kufikisha vipeperushi hivyo katika kituo cha uchapishaji kabla ya mwisho wa mwezi wa Septemba. Kwa hivyo, inawezekana utupe rasimu ya kwanza ukifikia katikati ya mwezi wa Agosti?
Hata hivyo, tungelipenda kukupa aina tatu ya rasimu ya nakala ya kwanza kisha uchague lile litakalokupendeza kulingana na mradi wako. Kisha, tutatengeneza rasimu ya mwisho kulingana na uamuzi wako. Hivyo basi, itakuwa vyema ukiweza kutupa wiki 2 zaidi ya kujiandaa katika hatua hii.
Sawa. Pengine mwezi mmoja utatosha kuchagua mmojawapo wa rasimu utakazotengeneza na kuamulia rasimu ya mwisho. Vyema, tutakutegemea.
Uko katika mikono mizuri. Timu yetu ya rasimu ndio bora zaidi. Asante sana.
Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.